Ndio tukaona afadhali tuanze kuwafata, tumfate mpaka Vice President, angalau through you tuweze angalau waiangalie, kwa sababu hata president alipokuja hapa kwetu Malindi alikuja na akasema ikiwa SGR imelipwa, kwa nini hawa watu wasilipwe? Kwa hivyo ni walipwe. Ndivyo ama sivyo? Ndivyo. Kwa hivyo mimi sitasema story ndefu ama ya kupoteza wakati mwingi. Kwa hivyo kilio ni kwamba sasa imeenda one year down the line, watu hawajalipwa, nyumba zinavuja, nyumba nyingine zimeanguka na nyumba nyingine ziko na cracks. Hakuna mtu anaweza kufanya chochote kwa sababu aliambiwa ukifanya any extra work pale, basi hiyo gharama ni yako, si yetu. Wale wengine tayari nasikia wameshapatiwa notice, hata leo ndio ilikuwa ndio mwisho ni wawe wataondoka. Kwa hivyo kilio chetu sisi, kama kweli wanataka hiki kiwanja ni walipe.
Tulielewana, tukakubaliana waje watulipe tuondoke. Shida ambayo imefanya watu wako wasiwasi, msimu wa mvua uko karibu, na saa hii majumba yameanguka mengi, mengine yameporomoka. So hiyo ndio ajenda ambayo iko hapa, tusukumiwe hii pesa yetu tupate, ili tuende sehemu zingine, kwa sababu hata kuna wengine walienda kupata viwanja kule, lakini unapata kwamba umeelewana ule mtu, ukienda pale anasema sasa umekawia, nimeuza kile kiwanja kwa bei nyingine, na viwanja pia vinapanda bei kadri vile tunakaa zaidi, viwanja vinapanda bei. In fact tulikuwa tulipe first week of January mwaka huu, saa hii nafikiri tumefika mwezi wa 4, mvua iko karibu kunyesha, mtu hawezi fanya chochote. Sasa hilo ndo jambo ambalo linatukumba. Hawa mabwana walikuwa wanataka kutuondosha bila hata ndururu kutulipa. Hizo nyakati za nyuma tumeng'ang'ana sana tukiwa hapa, hata wazee wetu wengine wakafa kwa sababu ya mshtuko, hawajui wataenda wapi. Tukajaribu kupeleka hii shida kotini, tukapata court injunction, ndio tukatulia, ndio tukaja tukashinda ile kesi kwamba tulipwe nyumba improvement zote zetu but not the land. Tukakubaliana nao na ikawa sasa ni wao waje watulipe within 90 days. Saa hii hizo siku 90 zimepita. Sasa hatujui, tupiga simu tukiuliza, ngojeni bado kidogo, lakini kidogo yao haifiki, haishi.
Bwana Siwazuri, Malindi Airport unaijua taratibu zake, na ikiwa ni maendeleo ya watu wa Malindi kwa sababu ya expansion ya airport, watu wa Malindi tumekubali. Lakini jambo moja ni maendeleo hayaji bila maridhiano. Maendeleo ya mvutano si maendeleo. Ikiwa KAA Malindi Airport walisema ya kwamba wanataka kuexpand Malindi, kufanya expansion ya Malindi Airport na hakuna ardhi ambayo iko wazi kwa kazi hiyo. Ardhi imekaliwa na wananchi miaka nenda miaka rudi, takriban miaka 30 na zaidi. Tumemsikia mama wa mtaa akitueleza. Haiwezi kuwa rahisi vile kwamba watakuja tu waje wavunjie wananchi bila kufanya maagano, na maagano yalifanywa. Mkazi wa Malindi ambaye yuko katika sehemu hiyo amesema sisi tumekubali maendeleo, tuko radhi na maendeleo, lakini tupeni chetu na sisi tuwaachie nafasi, mulete maendeleo, hata sisi yatatufaa, ili nasi tukaweze kujiestablish mahali kwengine.